Hata jina lake likichomoza au linapotajwa, pamoja na kwamba sio utaratibu wa chama kwamba wanagombea, lakini pia na yeye nafikiri anajua kwamba kuna watu wangetamani awe kwenye nafasi hiyo. Sasa inawezekana jina lake likaletwa au lisiletwe, lakini miongoni mwa makada ambao hawatiliwi shaka. Huwezi kuatilia shaka kwa sababu pia unaona hata kwenye kampeni za uchaguzi mkuu uliopita umeona kwamba alikuwa akishiriki bega kwa bega, lakini chama kimekuwa kikimtumia kwenye mambo ya kisiasa maeneo mbalimbali, na pia nafikiri ni mlezi wa mkoa mmojawapo kichama. Kwa hiyo unaona kwamba ni kada ambaye yuko karibu sana na chama na kwa vyovyote vile ameshiriki hatua kwa hatua kwenye mambo ndani ya chama. Kwa hiyo
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki tukiwa tunajadili masuala haya yanayohusiana na masuala ya siasa, lakini leo tumekuja tofauti kidogo, na kama unavyojua tumekuwa tukijadili wale wanaotajwa kuja kugombea au kutia nia katika nafasi za ubunge na viti maalum katika majimbo mbalimbali nchini Tanzania. Lakini Uchumi TV leo tunataka kujadili wale wanaotajwa. Kama unavyojua, Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miezi kadhaa sasa wamekuwa hawana makamu mwenyekiti wa chama chao baada ya aliyekuwa makamu wao Mheshimiwa Kinana kuwa ametoka katika nafasi hiyo. Kwa hiyo nafasi ile kuwa wazi, ambapo sasa tarehe 18, 19 wanachama viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano wao mkuu wanakutana katika mji wa Dodoma pamoja na ajenda nyingine, lakini katika kikao kile watapata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa Uchumi TV tunatazama majina kadhaa ambayo yumkini miongoni mwao wanatajwa kwamba mmoja wapo ndiye atakuja kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo sisi Uchumi TV tunakwenda kuangazia makada. Kama unavyofahamu, nikueleze kwamba Chama cha Mapinduzi kina makada wengi sana wazuri sana ambao wanaweza wakachukua nafasi hii. Inawezekana wale tutakaowataja asiwemo, lakini hawa ndio wanaotajwa kwamba miongoni mwao atapatikana makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo tunao makada hapa ambao tutawataja ambao wanatajwa sana mitaani na katika mazungumzo na vyombo vya habari kadhaa vimeandika, magazeti na mitandao inawataja makada karibu 12 hivi ambao tutakuja kuwajadili hapa kwamba miongoni mwao ndo atakuwepo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kuchambua haya mwenzangu nitakuwa naye Bwana Phineas Bashaya ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii pamoja na kisiasa, lakini pia ni mwandishi wa habari mkongwe. Bwana Phineas Bashaya, karibu sana katika kipindi cha leo.
Asante sana Mr. Mathias Byabato.
Naam, tujadili hili Chama cha Mapinduzi makada sasa hivi wanaelekea Dodoma katika mkutano wao mkuu, lakini baadhi ya ajenda mojawapo ni kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, mkutano wao una shamra shamra za namna gani?
Asante sana kwamba pamoja na kwamba baadhi ya viongozi wa chama wameshatolea ufafanuzi jambo hili, hasa Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo, baada ya kuonekana kwamba mijadala inakuwa mingi huko kwenye vyombo vya habari, lakini pia na wananchi hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada, ikionekana wanajaribu kufikiria kwamba nani anaweza kuwa makamu mwenyekiti wa chama chao. Basi Mheshimiwa Makalla akalazimika kujitokeza akasema, jamani, hii nafasi ni kwamba haigombewi, kwamba kuna utaratibu wa chama ambao utaratibu wa chama utaleta jina kwenye mkutano mkuu baada ya hilo jina kujadiliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa akasema hamna haja ya kusema nani, sijui kinyang'anyiro, sijui shindani, kwa sababu ni jina ambalo mpaka sasa hivi ni siri. Lakini kama unavyojua CCM ni chama kikubwa, ni chama kikongwe, kina mambo mengi ambayo kwa kweli kwa ukubwa wake pia mambo kama haya lazima yachomoze. Kuna majina yanachomoza, yanatajwa, hata kama hakuna kinyang'anyiro kwamba watu wamejaza fomu, lakini bado mijadala itaendelea, bado mijadala inaendelea, kuna majina yanaendelea kujadiliwa. Na sisi kwa nafasi hiyo pia tunavyosikia, tunavyofuatilia kwa vyombo vya habari, pamoja na kwamba utaratibu wa CCM hauko hivyo, lakini bado kuna majina yataendelea kutajwa mpaka siku ile ambapo jina rasmi litatolewa kwenye mkutano mkuu, na kitakachofuata sasa kwa wajumbe mkutano mkuu nafikiri ni kuthibitisha ile jina kwamba je, Uchaguzi uliofanywa na kamati kuu ya CCM ni sahihi. Kama wajumbe watakuwa wataridhia, nafikiri itapigiwa kura za kishindo. Kama hawataridhia, nafikiri haijawahi kutokea pia, basi nafikiri utaratibu unaweza kuwa kubadilika.
Labda niulize, hili jina linapelekwa kwenye vikao, jina linapelekwa na nani kwa uelewa wako?
Kwa uelewa wangu ni kwamba kwa vyote vile kuna utaratibu. Mimi naamini ndani ya chama chenyewe kuna utaratibu ambao ni shirikishi, na pia CCM wamekuwa pia na utaratibu mzuri hata wa kufanya tafiti, kusikia wanachama wanasemaje. Wana utaratibu wa kupima upepo kwamba hili jina likipita upepo unaweza kubadilikaje, je, utatugharimu kwa kiasi gani? Kwa hiyo utaratibu kwa vyote vile, ingawa ni mambo ambayo hawaweki hadharani, lakini kwa vyote vile kuna makada wanahusika, kuna timu, wana timu za wataalamu, wana watendaji wa chama, na wakati huo pia wanasikiliza huku nje watu wanasema nini. Kwa hiyo nafikiri kwa ujumla hayo mambo yote yanazingatiwa ili kuleta jina ambalo kwa kweli hata kama watu hawaridhiki kwa 100%, lakini angalau haliwezi kuleta mjadala hasi ambao pengine unaweza kukigharimu chama.
Na kama unavyojua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, utegemee kwamba makamu mwenyekiti wa chama hiki anayekwenda kupatikana ndo maandalizi sasa ya mbio mbio ambaye anaweza kuhimili mikiki mikiki ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Na makamu mwenyekiti anaenda kuchaguliwa hivi sasa, nafikiri anaweza kuwa na upekee wa aina yake au pengine umaalum, hasa kwa sababu tunaelekea kwenye michakato ya uchaguzi ndani ya chama, ndani ya vyama vya siasa, lakini baadaye uchaguzi mkuu. Na ukiangalia kwa mfano mwenyekiti ambaye anatarajiwa sasa kuletwa kwenye jina la kada ambaye ataletwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ili athibitishwe na wajumbe, ni kwamba pia lazima ukumbuke kwamba huyu ili jina linaloletwa anategemewa huyo pia kuongoza vikao ambazo vyo pia vinaweza vitamjadili Mheshimiwa Rais au mgombea wa urais. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni nafasi kubwa kiasi gani kwamba mnamleta kada, mnamleta kiongozi ambaye atakuwa makamu mwenyekiti, lakini kwa utaratibu sasa kuna wakati atalazimika kusimamia vikao vya kumjadili mwenyekiti kwa sababu tayari wameshasema fomu ni moja. Sasa kama fomu ni moja, kwa vyote vile atakayegombea ni Mheshimiwa Rais Samia ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo katika utaratibu wa kujadili, kwa vyote vile kuna wakati atakaa pembeni ili aruhusu utaratibu uendelee, na kwa vyote vile atakayesimamia utaratibu ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nafasi hii inakuwa na uzito wa kipekee kwa sababu lazima umtafute mtu makini ambaye pia anaweza kusimamia vikao bila kuleta hofu hata kwa wanachama na makada.
Sasa tujadili hawa makada ambao tunao sisi wanatajwa. Kuna wale majina kwa ambao mimi ninao pia na wewe unao. Kwa mfano kuna jina la Mizengo Pinda anatajwa. Mizengo Pinda ni nani?
Mizengo Pinda nafikiri kwa Watanzania walio wengi anafahamika kwamba huyu ni mtoto wa mkulima, na kipindi akiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndo kauli hasa ndo jina ambalo hata yeye alikuwa analipenda kuitwa mtoto wa mkulima, kwa sababu alijihusisha sana hasa na maisha ya wananchi, lakini hasa shughuli za kilimo. Na hata baada ya kustaafu unaona kwamba shughuli zake zinaenda kwenye mkondo huo. Sasa hivi ni mfugaji wa nyuki, anauza asali. Kwa hiyo unaona kwamba ni kiongozi ambaye alijiengeji sana kwenye maisha ya kawaida sana ya wananchi, na alikuwa anaumizwa sana na umaskini wa Watanzania, na kwa kweli ni aina ya viongozi ambao upatikanaji wake pia inajulikana alipatikanaje, kwa sababu pia alipatikana baada ya Mheshimiwa marehemu Edward Lowassa kujiuzuru nafasi ile baada ya upepo kuvuma vibaya kipindi kile cha masuala ya kashfa zilizotokea miaka ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mizengo Pinda hata jina lake likichomoza au linapotajwa, pamoja na kwamba sio utaratibu wa chama kwamba wanagombea, lakini pia na yeye nafikiri na yeye nafikiri anajua kwamba kuna watu wangetamani awe kwenye nafasi hiyo. Sasa inawezekana jina lake likaletwa au lisiletwe, lakini miongoni mwa makada ambao hawatiliwi shaka. Huwezi kuatilia shaka kwa sababu pia unaona hata kwenye kampeni za uchaguzi mkuu uliopita unaona kwamba alikuwa akishiriki bega kwa bega, lakini chama kimekuwa kikimtumia kwenye mambo ya kisiasa maeneo mbalimbali, na pia nafikiri ni mlezi wa mkoa mmojawapo kichama. Kwa hiyo unaona kwamba ni kada ambaye yuko karibu sana na chama, na kwa vyote vile Ameshiriki hatua kwa hatua kwenye mambo ndani ya chama. Kwa hiyo ni kada ambaye hawezi kutiliwa shaka kwa nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti.
Sawa sawa. Kuna mtu anaitwa Abdulah Bulembo.
Abdulah Bulembo ni jina maarufu, ni jina maarufu hapa nchini, ni kada maarufu, anajulikana ndani ya chama na nje ya chama, hasa kipindi kile ambacho tunakumbuka Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, pia nafikiri Abdulah Bulembo alikuwa miongoni mwa watu wa karibu sana kipindi kile cha kampeni za Mheshimiwa Kikwete. Na pia Abdulah Bulembo unakumbuka pia alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. So unavyojua kwamba Jumuiya ya Wazazi Taifa ina mambo mengi, inasimamia mambo mengi. Kwa hiyo ni kada ambaye ameondoka kwenye nafasi hizo bila kuwa na madoa ya wazi yanayotajwa ambayo tuseme labda pengine ambayo yamemchafua. Kwa hiyo jina lake unaona linajadiliwa kwenye vyombo vya habari, mitandaoni, kwenye vyombo vya habari hivi vya kawaida, wananchi wa kawaida, ingawa kama nilivyosema kwamba chama kimeshatoa tahadhari kwamba hii nafasi haigombewi, lakini ndivyo ilivyo kwamba Abdulah Bulembo ni miongoni mwa makada ambao wanafikiriwa kwamba inawezekana wakaziba pengo la Mheshimiwa Abdulrahman Kinana.
Kinana. Na kwa kuongezea, Abdulah Bulembo ndo alikuwa campaign manager wa kampeni za Mheshimiwa Magufuli. Kwenye kampeni za Mheshimiwa Magufuli, Abdulah Bulembo ndo alikuwa campaign manager. Kwa hiyo ni unaona kama ni kada kabisa kwenye chama.
Sasa
Labda kuna mtu anaitwa Stephen Wasira, naye anatajwa kwa wale majina tulionayo.
Mheshimiwa Stephen Wasira ni kada maarufu, amekuwa waziri mwandamizi, amechomoza tangu awamu ya kwanza ya marehemu Mwalimu Nyerere mpaka awamu hii mpaka awamu nafikiri ya 4 alikuwa kwenye nafasi
Hata kwenye ugombea urais katika uchaguzi uliopita alikuwa miongoni mwa waliotia nia.
ndio, lakini aliwahi kutia nia pia kugombea urais ili ateuliwe na chama chake kugombea nafasi ya urais. Kwa hiyo ni kada ambaye ana umaarufu, na umaarufu zaidi wa Stephen Wasira ambao unatajwa kwamba mara nyingi ameshiriki kwenye uandaaji wa ilani za Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi. Mara nyingi sana inaaminika au inatajwa hivyo kwamba hata mwenyewe amewahi kunukuliwa maeneo mbalimbali wakati katika mahojiano kwa vyombo mbalimbali kwamba mara nyingi amewahi kushiriki kwenye maandalizi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Labda kitu ambacho pengine kinaweza, kwa sababu nimesema wakati mwingine kitu ambacho pengine kwenye safari yake sasa ya maisha ya kisiasa kinaweza kuleta kadosari kidogo, kwa sababu huyu pamoja na kwamba sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia amewahi kuwa mbunge kupitia vyama vya upinzani, kupitia NCCR Mageuzi.
Yes.
Sasa mnapoelekea kumpata makamu mwenyekiti ambaye pia anatakiwa astiriwe shaka hasa kwenye michakato hii ya kusimamia vikao ambavyo vitapitisha hata mgombea urais, kuna wakati mwingine hata makada wengine sasa wanaweza pengine kuwa na hofu kwamba, na wakati mwingine watu ambao tayari walikuwa wameshahamia upinzani inaweza pia kuwa kikwazo kwao, wanaweza wasiaminike sana jinsi ambavyo wanaweza kuwakemea wanachama wengine ambao wanaweza kushindwa kukosa kuwa wavumilivu. Yaani kama wewe kiongozi umewahi pengine kushindwa kuvumilia ndani ya kapu, ndani ya chama, wakati mwingine inaweza kuwa vigumu kisha kuwa kwenye nafasi kubwa ya uongozi kukemea wale ambao pengine watashindwa kukosa uvumilivu, kwa sababu na wewe tayari ulishaonyesha kwamba ulishawahi kukosa uvumilivu, ukaendea eneo ukaenda chama kingine na maisha yakaendelea, kwa sababu ni maisha ya kisiasa. Sasa hivi alirudi tena CCM na anakubalika na watu wanamwamini, kwa sababu wangekuwa aminiki basi asingekuwa anashirikishwa kwenye masuala ya kuandaa ilani za Chama cha Mapinduzi.
Kwenye kikao. Sawa sawa. Kuna mtu mwingine hapa ambaye anaitwa William Lukuvi. Naye anatajwa kama ni miongoni mwa majina yale ambayo wana CCM wanafikiri inawezekana naye jina likatajwa.
Mheshimiwa William Lukuvi kama walivyo makada wengine ni senior serikalini, huyu ni waziri mwandamizi, ni kwa kweli na kipindi hasa Mheshimiwa Lukuvi, kipindi hasa cha Mheshimiwa marehemu Dr.
Amekuwa ni senior serikalini.
John Pombe Magufuli alichomoza sana, hasa baada ya kuonekana kwamba anafanya vizuri kwenye wizara aliyokuwa anaiongoza, Wizara ya Ardhi.
Magufuli.
Na kuna wakati hata Mheshimiwa marehemu Magufuli aliwahi kumtaja hadharani Lukuvi kwamba sitegemei kwamba wakati naondoka naweza kuidhinisha jina lako ili ugombee urais.
Kwa hiyo unaona kwamba kama hata marehemu Magufuli alikuwa anamfikiria kwenye viwango kwamba huyu anaweza pia kugombea urais, kwamba sifa anazo, ingawa pia kwa mtazamo wa Magufuli kipindi kile nadhani alikuwa anapima swala la umri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kada ambaye anaweza kucheza namba yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi kama atapata nafasi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna mtu anaitwa Mzee Makamba, Yusuf Makamba.
Mzee Yusuf Makamba naye ni kada maarufu, kada anayejulikana hasa umaarufu wake hasa ulianza kipindi kile wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni miongoni mwa wakuu wa mikoa kwa kweli wa Dar es Salaam.
Aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama hiki.
Alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na unakumbuka kipindi hicho alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wake akiwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na unakumbuka wakati wake pia ndo chama hasa kilikuwa kinapita kwenye misukosuko, kuna mambo mengi yalikuwa yanaibuka ambayo pia alikuwa anabadilisha mtazamo watu ndani ya chama, upepo ulikuwa unabadilika. Kwa hiyo unakuta kwamba bado aliweza kuhimili yeye kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais Kikwete akiwa mwenyekiti wake, bado aliweza kuhimili upepo uliokuwa unavuma kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaibuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Yusuf Makamba bado pamoja naweza kuangalia baba pengine swala la umri, kwa sababu pia makamu mwenyekiti anayetafutwa kwa wakati huu pia lazima chama kitakuwa kinasoma majira ya nukta kwamba sasa hivi tunahitaji pengine makamu mwenyekiti ambaye ana uwezo wa kukimbizana kwenye majukwaa kwa kiwango kipi. Kwa sababu kumbuka tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, pia lazima uwe na kada ambaye kwa kweli atakuwa pengine na nguvu za kutosha au ambaye atakuwa na himili kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kunadi mafanikio ya chama na pengine na pia kupiga debe kwa ajili ya mgombea urais.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haumtafuti kada au haumtafuti makamu mwenyekiti ambaye atakuwa anakaa ofisini kwa ajili ya kutoa maelekezo. Ni kada ambaye kwa sababu siasa sasa hivi zinabadilika, ni kada anayetegemewa kwamba ataenda bega kwa bega na makada wengine kwenda kuhamasisha wapiga kura kwa ajili ya kunadi mafanikio ya awamu iliyopita na kuomba Watanzania wachague tena chama hicho. Kwa hiyo nikiangalia sasa swala la umri na kwa sababu pia amekaa kwenye siasa za majukwani kwa muda mrefu kidogo, nafikiri pamoja na kwamba ni jina linachomoza kwa sababu CCM ina rasilimali ya viongozi wengi, lakini bado ni kada pia ambayo huwezi kumtilia shaka kwa sababu kumbuka pia huyu ni mwanajeshi mstaafu. Kwa hiyo pia wanasema wanajeshi hawastaafu. Kwa hiyo sidhani kama pia akipata hiyo kazi anaweza kushindwa kwa sababu nyingine zote zile kwamba za visingizio vyovyote. Nafikiri pia Yusuf Makamba bado chama kama kipeleka jina lake, hata wajumbe sidhani kama wanaweza kukataa.
Sawa sawa. Kuna mwanamama huyu Dr. Asha Rose Migiro pia naye ni miongoni mwa wanaotajwa.
Dr. Asha Rose Migiro ni kada maarufu, ni mwanadiplomasia, amekaa kule Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu. Amekuwa msaidizi wa Ban Ki-moon kama unakumbuka. Kwa hiyo ni mwanadiplomasia ambaye anabeba pia sura ya kimataifa. Kwa hiyo Dr. Asha Rose Migiro kutajwa kwamba anaweza kuwa makamu mwenyekiti bado sio jambo ambalo linaweza kumshangaza mtu yeyote, kwa sababu ni kiongozi ambaye ameonyesha uwezo kwenye anga za kimataifa. Lakini pia kama ninavyosema, hawa watu wanadiplomasia wakati mwingine hizi siasa za majukwaani zinakuwa wakati mwingine zinakuwa sio rafiki sana kwao, lakini nafikiri chama kikimwamini ikasema jina lako limepitishwa, tunalipeleka sasa kwenye mkutano mkuu, sidhani kama wajumbe wanaweza kusita kulipitisha, kwa sababu Dr. Asha Rose Migiro ni mwana CCM, ni Mtanzania, ni kiongozi ambaye ndani na nje ya nchi ameonyesha uwezo wa uongozi.
Sawa sawa. Lakini pia kuna Mheshimiwa Anna Makinda ambaye aliwahi kuwa spika wa bunge, pia naye anatajwa katika orodha hii.
Mheshimiwa Anna Makinda kama na ulivyosema, alikuwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na unakumbuka kipindi chake pia bunge ndio lilikuwa moto zaidi, kwa sababu pia lilikuwa na wabunge wengi wa upinzani, lakini bado kwa nafasi yake, kwa kutumia miongozo na kanuni, bado aliweza kukabiliana na hoja na kuliongoza bunge vema hadi likatimiza wajibu wake. Na kama unavyojua au unavyokumbuka pia Mheshimiwa Anna Makinda Kwa sasa hivi ndio kamishna wa sensa. Ni kamishna wa sensa, ni zoezi ambalo lilimalizika miaka miwili iliyopita kwa mafanikio makubwa.
Kwa mafanikio makubwa.
Na ndio maana sasa hivi tuna anwani za makazi, tuna kila kitu, na hizi anwani za makazi ndio vitu vinatuelekeza kwenye uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo ni zoezi ambalo yeye kama kamishna wa sensa pia alisimamia vizuri. Lakini sasa ukishaona chama kilifikia hatua ya kumwamini mpaka kupendekeza jina lake kwamba, au alianza na naibu spika, baadaye akawa spika kamili, unajua kwamba huyu mtu alishapita kwenye tanuru lenye moto wa kutosha.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo pia wakati huu kusema kwamba wampime, hawawezi kupata shida sana kumpima, kwa sababu Anna Makinda alishapimwa hadi kuaminiwa kupewa nafasi kubwa ya kuwa spika, kugombea uspika wa bunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama wakiona kwamba ni wakati wa pengine kuwa na makamu mwenyekiti mwanamke upande wa Tanzania bara, basi Mheshimiwa Anna Makinda nafikiri kwa maana ya sifa za uongozi na uwezo bado anaweza.
Sawa sawa. Anapata nafasi hiyo. Sawa sawa. Wakati tunaendelea mtazamaji, tutaendelea tu waliobaki, nataka nikueleze kwamba tunajaribu kupitia majina yanayotajwa. Yumkini inawezekana tunayotaja hapa asiwepo hata mmoja, lakini hawa wanatajwa kutokana na shughuli ambazo wamezifanya kwenye chama, umuhimu wao katika chama, uzoefu wao serikalini na kadhalika, ambao mchambuzi wetu tunatazama kwamba hawa wanatajwa kwamba inawezekana akawepo miongoni mwao akawa ndiye makamu mwenyekiti. Lakini wako makada wengi sana, wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa sababu chama kina makada wengi huwezi kujua watapatikana vipi, lakini hawa ni mmojawapo wa wanaotajwa. Mwingine ambaye anatajwa Bwana Bacha, wako wengi, kuna Frederick Sumaye. Huyu aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania.
Mheshimiwa Frederick Sumaye ni waziri mkuu, Mheshimiwa waziri mkuu mstaafu, na ameongoza serikali ya awamu ya tatu akiwa na Mheshimiwa marehemu Benjamin William Mkapa, na kwa kweli kipindi kile waliongoza kwa mafanikio, na kama unavyokumbuka ndo kipindi kile cha uongozi wao hata ilifutwa kodi ya kichwa. Yeye alikuwa mtendaji mkuu wa serikali na Mheshimiwa Benjamin Mkapa akiwa mwenyekiti wake kipindi hicho, ingawa hiyo kodi ilirudi sasa kwa mfumo mwingine kwamba tunalipa kodi kupitia masuala ya manunuzi, lakini ile ya kufukuzana mtu mwananchi analala vichakani kwa sababu hana kodi ya kichwa, ndo kipindi kile. Na nakumbuka kipindi inatangazwa bungeni, kuna watu kwa kweli walikesha wanashangilia, wanafurahia kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinafedhehesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Frederick Sumaye jina lake inapotajwa haliwezi kuwa jambo la ajabu, ingawa sasa kwa upande wa pili sasa huku ndani ya CCM kwa maana ya wale makada, kwa sababu pia lazima waendelee kupima vitu mbalimbali. Sasa linakuja swala kwamba huyu pia aliwahi kuhama CCM akaenda chama cha upinzani ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na amewahi pia kuwa kiongozi wa kanda ya Pwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na alishiriki bega kwa bega kwenye kampeni za kumnadi mgombea wa Chadema mwaka 2015 Mheshimiwa Lowassa.
Mheshimiwa Lowassa.
Lakini kama unavyojua maisha ya siasa, hivi vyama vipo kwa ajili ya kutafuta fursa za uongozi. Pia hawezi kuhukumiwa sana kwa jambo hilo, kwa sababu tuna viongozi wengi hapa duniani ambao hawakupata, yani wamepata uongozi kupitia mikondo mingine, wameacha vyama vyao vya asili.
Iwapo uwezo wako sawa.
Kwa hiyo kwa maana sasa ya sifa za uongozi, mtu kiongozi ambaye amewahi kuwa waziri mkuu huwezi kumtilia shaka kwamba hawezi kuwa makamu wa rais, hawezi kuwa kwamba hawezi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania bara.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Chama cha Mapinduzi. Naam, sasa unajua Phineas, hapa kuna makada wengi na kimsingi hatuwezi kuwajadili wote tukawamaliza kwa sababu wako wengi sana wanaotajwa, lakini hawa ni miongoni mwao. Kwa mfano nimeona mtu kama Paul Kimiti, Abdurahman Juma na wengineo wote wanatajwa. Kwa ujumla wao, kwa sababu na muda wetu unajua unatukimbia kidogo. Kwa ujumla wao, kwa mfano wa Paul Kimiti, Abdurahman Juma ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, tutegemee kwamba pamoja na swali hili nitaka niulize kwamba nikiwatazama hawa kina Abdurahman Juma, Paul Kimiti, Anna Makinda, Yusuf Makamba, Frederick Sumaye, Asha Rose Migiro, William Lukuvi, Stephen Wasira, Abdulah Bulembo, Mizengo Pinda na wengine, hawa kwa lugha rahisi naweza kusema ni wastaafu. Lakini sasa hivi tunatengeneza dira ya mwaka huu mpaka mwaka 50, 2050. Sasa kwa nini majina ya vijana hayachomozi?
Kwa nini hayachomozi majina hata kutajwa tu kwamba kuna vijana fulani wanatajwa kwamba au nafasi hii ya makamu mwenyekiti wa CCM ni lazima wawe ni wazee wa chama?
Hili sio jambo la bahati mbaya kwamba kwenye hiyo orodha kama ulivyosema majina ya makada vijana ya chomozi, na hilo sio swala la bahati mbaya, kwa sababu pia kwenye hivi vyama pia kuna baadhi ya makada ambao pia bado wana matamanio fulani, bado wana matarajio fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya nafasi ambazo pengine ukishapata hiyo nafasi unakuwa umejifunga kwa namna fulani, inakuwa imekubana, imekufunga, kwa sababu pia kuna vitu vingine huku huwezi kuvifanya. Kama ni kuandaa pengine mitandao, kwa mfano kama unatamani kuwa kugombea urais, kwamba chama chako kipendekeze baadaye pengine miaka inayokuja ugombee urais kupitia chama chako, ukisha kuwa makamu mwenyekiti wa chama, kuna baadhi ya vitu utavifanya, kuna baadhi ya harakati huwezi kuziendesha kwa sababu huku utakuwa umejibana, utakuwa umejifunga. Na ndio maana unaona hata vijana wenyewe wala huwezi kusikia wanalalamika. Lipo kundi la vijana ambao wanatamani pengine nafasi kubwa kubwa hapo baadaye. Huwezi kusikia wanalalamika wanapotaja hao wazee, au huwezi kusikia kijana yeyote anasema kwa kweli ningetamani hiyo nafasi. Ni kwamba hawa vijana unakuta wana malengo fulani ya muda mrefu. Sasa ukishampa nafasi ya makamu mwenyekiti, kuna vitu pia anaamini au inawezekana akavipoteza. Sasa nafasi kama hizi zinabaki za viongozi wakongwe, viongozi wazee ambao hawana tena nafasi ya kuanza kuingia huku kujibizana kwa sababu haiwezekani. Kwa mfano wewe unataka kugombea, matamanio pengine ya kutaka kugombea urais 2025 au 2030, alafu wewe ni makamu mwenyekiti wa chama uanze sasa kujibizana pengine na wale ambao watakuja wanakukosoa. Kwa hiyo unaona kwamba si jambo la bahati mbaya, ni kwamba ni jambo ambalo unaona kwamba limekaa kimkakati zaidi, na vijana wengine wanakwepa wao tena wasingependa hata wao wapendekezwe, kwa sababu pia ni nafasi ambayo pia unakuwa kwenye uwezekano mkubwa wa kuchafuka, unakuwa kwenye uwezekano mkubwa pia wa kushambuliwa, kwamba chama kwa mfano kikienda mrama, wewe utakuwa miongoni mwa viongozi ambao wanalaumiwa kwamba mlishindwa kutekeleza wajibu wenu. Kwa hiyo kundi kama hili la vijana linapenda likae pembeni, liendeshe harakati zao, ili baadaye sasa waje waingie kwenye mfumo kupitia sasa taratibu za vikao vya chama, baadaye majina yachomoze kwenye kamati kuu, waletwe huku kwa wajumbe kwa ajili ya kutimiza matarajio yao.
Sawa sawa. Mwisho Phineas Bashaya, tutegemee mkutano huu pamoja na kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutegemee jambo gani jipya ambalo mwananchi wa kawaida hata ambaye sio mwana CCM, kwamba kikao chao ambacho kwa kweli Dodoma pana shamra shamra, kikao chao kitakapofanyika ni kitu gani wananchi akitegemee kwamba kitatokea baada ya mkutano huu kufanyika?
Mimi naamini baada ya uchaguzi huu kwamba tutegemee kwamba hata upepo wa kisiasa kuna asilimia kubwa pia upepo wa kisiasa unaweza ukabadilika ndani ya CCM yenyewe, pia hata nje ya CCM, au tuseme upepo wa kisiasa kwa ujumla, kwa sababu unapompata makamu mwenyekiti wa chama ujue pia naye anaweza kuingia akiwa na vipaumbele vyake, kuna mambo atajadili na mwenyekiti wake, na kuna hata baadhi unaweza kukuta hata baadhi ya makada wanaanza hata kuenguliwa, kwa sababu pia ukumbuke hapa wanaenda kutengeneza timu ya kuelekea uchaguzi mkuu, na sidhani pia kama utakuwepo mkutano mkuu mwingine kabla mkutano mkuu wa kumpitisha mgombea urais kupitia CCM. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kiongozi ambaye pia anaweza kusababisha au anaweza kushinikiza yawepo mabadiliko fulani fulani ndani ya chama ili pengine waweze kwenda vizuri au chama kiweze kufanya vizuri kwenye masuala kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu pia wanaweza kupima kwamba je, tuliwaahidi nini Watanzania si kama Chama cha Mapinduzi, tumetekeleza kwa kiwango gani? Je, hiki kikwazo kama kipo, je tutavuka? Sasa nani kikwazo ndani ya chama? Kwa unaweza kukuta yani kunakuwa na mabadiliko ili waweze kutimiza matarajio ya wananchi, kwa sababu chama ndio chenye serikali, kiliahidi mambo mengi na umebaki muda mfupi wa kuweza kutimiza ahadi. Kwa hiyo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi bado kuna mambo mengi, ana nafasi kubwa ya kumshauri mheshimiwa mwenyekiti wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anaona mambo yaendeje, na ili mambo yaende vizuri pengine yeye anapendekeza aingie na timu gani. Kwa hiyo pia naye kama binadamu, naye pia ana utashi, kuna watu pia angependa kufanya nao kazi kama Kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Kwa hiyo ni mambo ambayo nafikiri wanayajadili kwenye vikao vyao, kwa vyote vile kupitia vikao naye atatoa mapendekezo yake kwamba ninavyoona kwa kweli kiongozi fulani tunavyokwenda hawezi kutufaa sana kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko, upepo wa kisiasa unaweza kubadilika, kwa sababu upepo wa kisiasa inabidi ubadilike ili kuweza kukabiliana pengine na upepo utakaovuma sasa kutoka vyama vingine kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Nakushukuru sana Bwana Phineas Bashaye.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Uchumi TV, tunamshukuru Bwana Phineas Bashaye ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki. Na kimsingi tumekuwa tunajadili makada ambao wanatajwa sana kwamba wanaweza mmoja wapo akapata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa CCM kutoka kwa makada tuliowataja, lakini inawezekana akatoka nje kabisa kabisa ya hawa tuliowataja, hatuwezi kujua, lakini sisi tuliojadili ni hawa. Inawezekana akatoka nje kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina makada wengi sana na wazuri ambao anaweza kuchukua nafasi hii ya makamu mwenyekiti. Lakini pia nataka nikueleze kwamba Uchumi TV inapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukatupata kupitia Instagram, YouTube na kadhalika, hata X, zamani ikiwa Twitter na mitandao mingine. Kimsingi unaweza ukaandika Uchumi TV, au kwa wale wanaotumia television za smart unaweza ukaandika Uchumi TV ukaweza kutupata kwenye televisheni yako pia mtazamaji. Lakini pia kuna namba yetu ya simu ambayo inapita kwenye kifaa ambacho unatutazamia sasa. Unaweza ukatuandikia maoni yako, unaweza ukasubscribe, ukatuandikia maoni yako, ukatutumia ujumbe au ukatupigia tukakukaribisha labda kwenye kurekodi vipindi mbalimbali kutokea katika studio zetu zilizoko katika mkoa wa Kagera, tukajadili na wewe na vitu kama hivyo. Mwongozaji wa matangazo haya alikuwa ni Fabius Craveri. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Mathias Byabato. Bye bye.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.